Wa kuongezeka sana, mwaka wa kutenda makuu kwa neno la Mungu. Tunapanda, kumbe tunapanda njiani. Tunapanda, kumbe tunapanda kwenye miba. Tunapanda, kumbe tunapanda kwenye mwamba. Si tunarudi nyumbani tunajua tunasubiri vitu vyote pale, kumbe ni njiani. Nasikia niwaambie, kuwa njia unataka, kuwa mwamba unataka, kuwa miba unataka. Mungu alituleta duniani tuwe udongo mzuri, sema ameni. Mungu alikuleta wewe uwe udongo mzuri katika kila kitu ambacho aliweka ndani yako, anajua ameweka kwenye udongo mzuri. Kipawa cha kuimba, kama ni mwimbaji kwa levo ya hapa kwenu, yaani hata Ifakara wakifikiria wanaoimba wewe haumo. Mimi ni kiongozi wa kwaya Yerusalemu, mnazaa 30. Mnajulikana hapa tu, mnaimbia hapa. Wako watu wanazaa 100, hata nyewe mnawafahamu. Tukisema Morogoro tunahitaji waimbaji, tutawataja. Tukisema nchi hii tunahitaji waimbaji, wanaimba kama nyinyi. Tofauti ni bidii. Tofauti ni nini? Ni bidii. Wakitajwa wahubiri, kama na wewe ni mhubiri, labda ni mhubiri kwa level ya hapa kanisani, hata mtaani kwenu hawajui kama unahubiri. Unajazwa roho tukiwa hapa ndani 30. Nyumbani hawajuagi kama wewe ni mwombaji. Tunapanda kwenye kaudongo njia. Haleluya. Hii mbegu ingekuwa anaitoa mchungaji ni sawa, lakini hii mbegu ni ya Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Mbinguni wanapanda. Fikiria, ungekuwa unajua mahali unakoenda kupanda ni njiani, ungepeleka mbegu. Ukijua mahali unakoenda kupanda ni kwenye mwamba, ungepeleka. Ungejua mahali unakoenda kupanda ni kwenye miba ndiyo itakayomea, utapeleka mbegu. Mungu anaposema viache vikue vyote, ni maamuzi ya maumivu. Na ndio maana mahali pengine anasema watu walipolala adui alipanda magugu. Kwa nini moyo wako hauinuki kwenye imani inayoenda juu? Kwa nini umekuwa na mabadiliko? Mara unainuka, mara umeshuka, mara wa hivi, mara wa hivi. Lakini mbegu inayopandwa moyoni ina nguvu. Mungu ametupa kuongea uchumi kwa miezi 12. Hivi mnaelewa gharama yake? Na mimi sijui, ni Mungu ananiambia nikwambie. Unajua gharama yake? Tunapanda kwenye kitu gani? Bado una mawazo yale yale, bado unafikiri vile vile. Mungu anatutuma wewe uinuke. Hii ni mbegu inayokusaidia kuwaza makubwa, kutenda makubwa. Tunalo neno la Bwana linalotusaidia kutenda makubwa. Ukienda kwenye tafsiri ule mstari wa 18, walipomuuliza maana ya mfano, ndo akawaambia mbegu ni neno la Mungu. Akawaambia na mpanzi ni Mungu. Akawaambia alipopanda, na anasema pale, anatoa mafafanuzi kwamba njiani ni kitu gani. Anasema vizuri pale. Na sisi tuna mambo tutayangalia, yako mengi sana katika kila kipengele, yako mengi sana ukisoma kwa kutulia. Sasa usisome tu hili neno kwa kusoma. Hebu soma ukijiwekea picha yako. Wewe unazaa ngapi? Wewe ni njia, wewe ni mwamba, wewe ni miba, wewe ni kitu gani? Miba anasema ni shughuli za dunia hii, taabu za mali zinamsonga mtu, anashindwa kupata utulivu wa kuzalisha kile ambacho Mungu amekikusudia. Taabu za dunia hii maana yake mtu hasimami kwenye jambo moja. Akiwa leo ni fundi cherehani, anaona kama hapa sitatoboa. Kesho anakuwa mtengeneza bata, sijui bata zinatengenezwa. Kesho kutwa anaunda sungula, kesho kutwa anatengeneza midoli, kesho kutwa ana taabu. Kwa nini anabadilika? Anaogopa kujaribiwa. Akijaribiwa anahama position, akijaribiwa anahama mwelekeo.
Haleluya. Kuna watu wako hapa nawaona kama mnataka kulia hivi, mnataka kupiga yowe, piga yowe, unazaa 30. Na wengine mnanisikia hapa ni njia. Na ndio maana ukisikia neno la Mungu halibakigi na nguvu moyoni mwako, halisababishagi matokeo. Na mimi nasema katika jina la Yesu, mwaka uwe mdongo mzuri na ukazae 100. Hama kwenye 30, hama kwenye 60, zaa 100 kwa jina la Yesu. Kwa sababu sasa utaongezekaje? Tunasema ni mwaka wa kuongezeka kwa 30.